Ya ujenzi wa barabara kilomita 0.89 kwa kiwango cha lami katika halmashauri ya mji wa Tarime kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Ismail Ali Ussi tarehe 20 mwezi wa 8 2025. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mbele yako ni mradi wa ujenzi wa barabara kilomita 0.89 kwa kiwango cha lami katika barabara ya Boma 1 kilomita 0.5 na barabara ya Saoneki kilomita 0.38 ndani ya halmashauri ya mji Tarime. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mradi huu ulitengewa fedha kwa mwaka wa fedha 2024 2025 kupitia mfuko wa barabara wa maendeleo Tanzania, yani tozo ya mafuta, ambapo gharama ya mradi ni kiasi cha shilingi milioni 710,926,000 kwa ajili ya kazi ya ujenzi wa barabara. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, ujenzi huu unatekelezwa mkandarasi mzawa Josam and Company Limited wa sanduku la posta 371 Tarime. Hadi sasa utekelezaji umefikia asilimia 65. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mradi huu utakuwa na manufaa makubwa kwa jamii ya watu wa halmashauri ya mji wa Tarime kwa kuinua uchumi wa wananchi na kurahisisha huduma ya usafiri pamoja na kuimarisha hali ya ulinzi na usalama.
Ikiwemo kwenye sekta hii ya miundombinu ya barabara pamoja na ujenzi wa madaraja mbalimbali. Kwa kweli tumeendelea kujionea ndani ya wilaya hii. Taarifa ambayo ameisoma meneja wetu wa TARURA wilaya ni miongoni mwa taarifa ambazo zimegusa mioyo ya wananchi, na hii ni kwa sababu wananchi wao wenyewe wao wameridhia kupokea haya maendeleo. Mimi imani yangu inaniambia kwamba mwananchi yoyote leo hii wa Kitanzania ambaye hajaridhika kupokea maendeleo, kwa kweli eneo hilo kama lilikuwa linahitaji matumaini, basi halitoweza kupata matumaini. Lakini hawa wananchi wenye wao wameridhia, ni kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo kwa kiongozi wetu wa taifa hili, Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Ni imani yangu kwamba leo hii kupitia mwenge wetu wa uhuru, kama ambavyo kauli mbiu inayosema tujitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Na wananchi hawa tunapoambia maneno hayo, kwa kweli wanakuwa hawana shida kwenda kutekeleza hilo, ni kwa sababu wanahitaji maendeleo zaidi ndani ya maeneo yao. Kwa hiyo ni wajibu wao kwenda kuhakikisha wanaenda kupiga kura na kwenda kuchagua viongozi ambao watakaowaletea maendeleo kama haya ambayo tumeyaona leo hii. Ombi langu kwa wananchi ambao wanaishi katika maeneo haya, serikali baada ya kuona kwamba wananchi walio wengi ndani ya mitaa yetu wamekuwa wakipata changamoto juu ya maeneo ya kupitia, kwa maana njia, kwa kweli imekuja na miradi mbalimbali, na ndio maana tumeanza kwa kiwango kidogo hiki, lakini naamini tutaendelea kutekeleza viwango hivi na kuhakikisha barabara za ndani zote zinapata viwango vya lami, na ndivyo ambavyo matarajio ya Daktari Samia, kwa sababu yeye alikuwa akitekeleza mengi katika barabara kuu, baada ya kuona wananchi walio wengi na hasa wakati wa kipindi cha mvua wengi wanashindwa kuzitumia njia hizi, jambo ambalo serikali ya wilaya pamoja na serikali ya mkoa ikaona ipo haja ya kwenda kupeleka changamoto hii kwa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na Mheshimiwa Rais kwenye hili hakusita, alipotoa maelekezo, lakini pia akawapa jukumu wenzetu wa TARURA kuhakikisha wanatekeleza barabara hizi ambazo ziko ndani ya vijiji vyetu, ambazo ziko ndani ya kata zetu, lakini pia zipo ndani ya mitaa yetu. Tunatambua walio wengi wataenda kunufaika na barabara hii. Niwaombe sana ndugu zangu ambao wamepitiwa pembezoni mwa barabara hii, wahakikishe wanazitunza na wanazienzi barabara, kwa sababu serikali imetumia fedha nyingi kuhakikisha ujenzi na ukamilishaji wa barabara hizi zinaenda kukamilika kwa viwango vya lami. Tunatambua wakati wa kukamilika barabara hii tutakuwa na michirizi, kwa maana mifereji pembeni humo. Wengine hudhani kwamba sasa kama mtu alikuwa anatupa taka zake kwenye jaa, sasa ataanza kusema taka hizi nazituma kwenye mifereji hii ya barabara, jambo ambalo ndugu zangu litakuwa halipendezi.
Tunaposema tuzitunze barabara, kwa maana leo hii isije ikawa mwananchi kuna kati yetu anaanza kutupa taka katika michirizi ya barabara, jambo ambalo tutakuwa tunahatarisha usafi wetu, lakini pia tunahatarisha na sisi wenyewe afya zetu. Tunatambua tunayo halmashauri yetu ya mji huu wa Tarime, japokuwa wao ndio wenye jukumu la kusimamia usafi ndani ya maeneo yetu, lakini sio usafi wa kuhatarisha mapema, kwa maana unajua hiki unachokifanya sio kizuri, ukaamini kwamba kuna watu wa halmashauri watakuja kufanya usafi. Niwaombe sana ndugu zangu, kila mmoja wetu ana wajibu wa kulinda usafi wa mazingira katika maeneo ambayo yanamzunguka. Mimi pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru wenzangu kitaifa, kwa kweli tumekagua mradi huu kwa kina, tumepitia taarifa na nyaraka mbalimbali, lakini pia jambo kubwa la kufurahisha, yale maagizo, kwa maana tukute vifaa ambavyo vitapima ubora wa miradi. Kwa kweli mmetekeleza wana Tarime, hongereni sana na tuwapigieni makofi mengi sana. Na baada ya ukaguzi huu ambao tumeufanya, kwa kweli Mwenge wa Uhuru kwa heshima na mapenzi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kweli umeridhia na umeridhishwa kuweza kuweka jiwe la msingi juu ya utekelezaji wa barabara hii yenye urefu wa kilomita 0.97 ili uendelee kutoa huduma bora kwa wananchi wetu. Mwenge wa Uhuru oye!